Watoto mambo matatu: tuwape elimu, tuwape amali, lakini tuwape maadili. Haya mambo tutakuja kuzungumza siku nyingine, lakini muhimu sana ili tuwajengee uwezo watoto, hii misikiti ije kurithiwa na kuendeshwa miaka dahari mpaka kiama kinaposimama ikiwa imara. Na bahati mbaya kwenye eneo hili si twasubiri msikiti wetu wajenge Waarabu, Suudia, si ndio? Tutafute Suudia. Yule Suudia unajua kaishi maneno ya Mtume. Wale wanawekeza akiba za mali walizonazo, wanawekeza fedha, wanawekeza visima vya mafuta kwa ajili ya vizazi vyao. Yeye anaona kabisa hapa nikipasua kisima hiki tena hawa wataishije wengine wajukuu zangu. Anaweka akiba, anaweka akiba, anajijengea, anazengea, anawekea utaratibu mpaka wanakuja wengine wanarithi zile mali. Ndio hawa siku ya Ramadhani nao wanatupa baroza kanzu, wanatupa tende, wanatupa futari. Sisi huku hatuna utaalamu huo. Misikiti ikawa majumba ya huduma kwa umma. Si misikiti naomba huduma, maji hatuna, wanahubiri wachange, lakini hatuna shilingi 20,000. Hapa kuna watu hawaoni wawili, tuwakabidhi kutoka kwenye mfuko wetu. Wanachama wanachukua kitabu, wanasaini, hisa zinatoka jamii zao, wanapewa watu pale, wanaenda kukrimu utume, lakini pia na mazingira mengine ya Waislamu. Sisi wakija kuomba hapa tunabidi tuwaombe Waislamu ndio tuwape. Imamu hana swali, hana jawabu kwenye jambo hapa tunaanzia wapi? Subiri la asiri. Takupa mimba uzungumze. Na anakupa kuzungumza mwenyewe. Subiri la asiri, pesa ngapi shehe? Sasa mpaka la asiri inshallah. Ushakula haja. Haya, anakaa msikitini kasinzia. Anasubiri apewe nauli ya kwenda wapi? Kwao. Sasa nauli ingekuwa ni kumpigia mwenyekiti tu. Mwenyekiti, tuna mtu hapa kaja. Tuombe wanachama. Haya, peleka kwenye grupu, peleka kwenye grupu. Peleka kwenye grupu, wanachama wanaridhia. Kwa mkoba sisi kwa hapa tunaruhusu muamala, anaidhinisha mhasibu, anaidhinisha sinani, kwenye vitabu tunasainiana, ukikaa hela anakabidhiwa, Waislamu wamemstiki, anaondoka. Misikiti iwe taasisi hizi za kidini ziwe na zinatoa huduma. Kaumu haina maji kule, pelekeni tenki la maji tukapate fedha kwenye mradi, lakini tupeleke na huduma, watu wasife. Simenielewa? Wapo akina mama wanataka kufanya biashara pale, pana eneo zuri akina mama, tukalichukue msikiti. Tenga hapa, mkuu wa halmashauri inataka shilingi ngapi? Milioni 2. Haya, tunaweka sisi milioni 2, tupe ile eneo tuweke vibanda hapa. Wamama wanafanya, wa Kiislamu sisi tunatanguliza hapa, tunatangaza udini wazi wazi, kwa sababu hapo ni mambo ya uchumi, hapa tumwachi mtu. Takbir. Hapa tumwachi mtu. Wajipange hapa wakafanye biashara na sisi tupate hela. Haya, kidogo kidogo wanaweka msikitini, wanapata na wanaisha familia zao. Hawa watakuwa waumini wa kudumu kwenye msikiti huo. Na msikiti wakishauza watasema hii tunaupiga rangi sisi. Wakishauza saa hii gypsum yetu. Wakishauza sema sasa hapa tuomoe madirisha, hapa tuweke aluminium. Msikiti haisubiri sasa watu mnawaita nini? Kuna neno maarufu wafadhili. Wafadhili. Tunasubiria fadhili ni mimi na wewe. Tutengeneze mpango bora, mpango mzuri ambao Waislamu watanufaika, sio tu hawa wakubwa na watoto wetu. Sisi tuna vitabu vya watoto kabisa. Akitoka likizo ilikaja anakwenda kwenye kikundi chake. Jumaa Alhamisi nilikuwa nao kule, wakakague nao vitabu vyao msikitini pale. Angalia sasa hapa nikasema sasa nishaloji mkopo wenu. Mkaende shule Jumaa tarehe 13 wanasoma Amali Islamic Dodoma. Kwa sababu sisi tumeamini haya maneno ya Mtume haya ndiyo yanayotufanya sisi tuondoke kwenye jambo hili. Haya Waislamu, watoto wetu wanasoma shule gani? Hizi, si ndio? Yeah. Hizi za kwetu. Na hatuna kweli uwezo. Hizi za kwetu hizi. Ukisikia dada poa Muislamu. Division 4 475,000, hao wote Waislamu. Mwalimu.
Mtihani sana.
Ukisikia kachoma Muislamu, mwizi, mwimbaji Muislamu, huyu mlevi Muislamu. Waislamu hatujawanusuru bado watoto wetu. Angalieni umma wa Waislamu. Ndugu zangu, sisi tushukuru kwanza kutukaribisha. Mie sijapata kuhudhuria darasa kama hili, kikao kama hiki, semina kama hii, na ningelijua iko hivi ningetoka alfajiri kabisa. Juma ungenikuta huku mie ninakusubiri ukahudhurishe mada, ungenikuta kule chini kule nasubiri na mimi kaandike notes. Nimeandika nyingi nyingi tu hapo. Ndugu zangu, mfumo wa vikoba vya Kiislamu ndio ambao tumeona ni mkombozi wa namna bora wa Waislamu kuanza kupiga hatua za uchumi. Kule tunapokopeshana, tunapopeana fedha, tunapata pia maarifa. Maarifa ndo kila kitu. Mmeona hapa Sheikh amesema wateja. Nyie mnaimba tu wateja wateja. Wajua wateja wapo aina ngapi? Sasa wewe biashara unaipeleka wapi? Hapa pana wakazi tu. Manake wewe wateja unaokutana nao ni wale wa kwako labda, si ndivyo? Akiamka asubuhi mkate kanunua nyumbani kwake jana, miogo hiyo ukale wewe na wajukuu zako. Peleka mahala pana na wateja wapita njia. Si Sheikh afundisha hapa? Umenielewa? Ya? Kuna biashara mtu anachoma miogo hapa, halafu haonekani wala mpaka anayemjua ndo aje. Weka bango, print tu bango shilingi 8,000 mita moja, si ndio? Piga picha, weka pale, umevaa aproni yako, umefunga namba za simu. Hata ukifunga biashara miogo safi na namba zako za simu, watu wanajua kesho tutaanzia hapa, panakuwa kunapikwa nini? Miogo. Lakini biashara hizi tunazifanya hatupati faida sisi. Hakuna mtaalamu hapa anajua genge langu shilingi 40,000 nimeweka leo, mtaji wangu kiasi fulani, matumizi yangu kiasi fulani, kiasi fulani, mwisho wa siku hii faida hii akiba na huu mtaji. Nani anaweza fanya? Sisi tunajua wanaofunga hesabu biashara za makampuni makubwa walianza kama sio huku. Kwa hiyo ukifanya ka biashara kamoja, ukiwa kijana namna hii, ukiwa dada ntilie, mama ntilie, bibi ntilie, mpaka almarhumu ntilie, yaani anaza biashara inabaki ile ile, mtaji unakata, naomba naanza tena, kwa sababu anayejua mkati anaendelea miezi mitatu, mtaji unakata, anarudi, anaomba tena hela mahali, anarudia tena, baba, mtaji wetu umeisha bana, tutafutie 100,000, na ugomvi kweli usipotoa. Maana genge lenyewe ndio linatusaidia ili mara nyanya mara nauli za watoto asubuhi. Wewe usipo na unahangaika 200,000 hii hapa, unampa tena mwisho wa mwezi nakata tena. Tabu. Hafanyi biashara kitaalamu. Boda boda. Boda boda akipata dhoruba hapo nje, sisi tukampeleka hospitali, hela tu ya kuandikisha pale tunachangisha sisi wenyewe, si ndio shehe? Yaani kwenye kaptula mle hana 5,000 tunachangisha sisi tuliombeba. Ndio maana siku hizi hawapelekwi gari, sasa ukipeleka wewe utalipa bili pale hospitali, haya akaandikisha pale, hela mpaka umpigie bosi wake. Hatuna utaalamu wa hizi shughuli tunazifanya ili tuzifanye kwa uzalishaji wa faida. Biashara zetu zinatutegemea sisi mwanzo mwisho. Ukiugua yeye toba ya habari na biashara nayo inafanya inaugua. Na nasafiri kidogo nikawaone wazazi, na biashara inatangulia toka jana umeifunga. Inna lillahi inna ilaihi. Lazima kina mama, lazima vijana wenzangu, baba zangu mlioko hapa, Sasa tuanze kufanya.